Mkuu wa Mkoa, wananchi wa kata Isuto wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa alizozifanya. Hela za madarasa ameshaainisha vitu vyote, yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge pamoja na wewe ambaye unatusimamia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa kata Isuto wanaendelea tu kumpongeza Mheshimiwa Rais. Sababu kubwa ambayo wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu, kwa sisi wanakata ya Isuto, amepiga mwingi vibaya mno. Watu wa Isuto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawana maneno maneno. Baada ya kupata mbolea za ruzuku zimefika hapa tulipo, na bado wasambazaji wanatafuta uhitaji hata kwenye vitongoji, wako tayari kufikisha. Sisi huko hakuna maneno, watu ni kazi tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapongeza sana. Naamini hata Mheshimiwa Njeza mbunge wetu, mimi binafsi uko jirani mno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimefanya na wabunge watatu, Mheshimiwa Nyaulawa ambaye ni marehemu, bahati mbaya Mheshimiwa Nyaulawa marehemu na Mheshimiwa Njeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushirikiano wanaonipa Mheshimiwa mbunge hapana, yale ni mkubwa hata kupita maelezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini mama amefanya mengi. Kama nilivyosema, sisi huko Wanaisuto baada ya kupata mbolea naamini alale usingizi. Jana endelea alale usingizi, ufikishe ujumbe kwamba Wanaisuto kwa kweli kiu yao umewafikishia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kusema haya na pongezi hizi ambazo naomba zimfikie Mheshimiwa Rais, naomba niseme yanayotusibu kata ya Isuto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata ya Isuto ina wakazi 17,611. Iliyo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kituo cha afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitoka hapa kwenda Irembo ni mbali, ukitoka hapa kwenda Ifisi ni mbali. Naamini wewe juzi umetoka Shizovi, umepita hapa na watu wakawa wananiuliza mheshimiwa ametoka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiangalia geography, mtu anaamini bora atafute gari aende Ifisi badala ya Irembo. Kwa maombi yangu na maombi ya Wanaisuto, kilio chao kikubwa kituo cha afya. Naamini afya ndio kila kitu, uliweke kipaumbele Mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la pili, ombi langu ni la barabara ya kutoka Sungwe viwandani mpaka Jojo. Ningeomba ipandishwe hadhi. Mwaka juzi wataalamu walipita wakaangalia, lakini naomba kwa kuwa wewe ni mwenyekiti kwenye ile bodi ya TANROADS ile, Mheshimiwa, naomba ndio ombi langu kubwa. Na ombi lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maji. Nimekuwa jirani sana na meneja wetu wa RUWASA. Mwaka jana akawa amenielezea kwamba pengine kufika mwaka huu mwezi wa 9 kazi inaweza kaanza kufanyika. Na sisi wanasiasa ukishaambiwa kitu, ukishapewa mategemeo, na wewe unapoenda kwenye mikutano unajimwaga. Na sisi ndio CV zetu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, right, kama wananchi wangetoka na maji wameyachota waweke hapo, kwa kweli Mwenyezi Mungu anatupenda mpaka haya matumbo yanavumilia, kwa anatupenda. Kwa hiyo ombi langu kubwa Mheshimiwa,
Tumekaa na Soda Dodoma, alikuja kwa shughuli za halmashauri wiki mbili na aliona mambo tuliyoyafanya Dodoma. Mheshimiwa Soda oye! Niseme nisiseme? Enjanje liweli?
Mheshimiwa RC, hawa watu wanataka kituo cha afya. Soda alipokuja Dodoma tulienda naye mpaka kwa waziri, akasema mimi siondoki mpaka kituo cha afya nipate. Na mimi nikasema Mheshimiwa Soda, vitu unavyotaka ni vingi mno, lakini nikasema hebu tuorozeshe pamoja na zahanati na maboma ya shule. Tukamwomba mkurugenzi katika ile orodha, tuliomba karibu bilioni 1 kwa ajili ya halmashauri nzima, kikiwemo kituo cha afya ambacho ni cha mfano cha kimkakati na kwa kimsingi kimekubaliwa. Wakati wowote Mheshimiwa RC wataleta kwako, kwa sababu wewe ndio unayesimamia ilani kwa mkoa huu na kwa wilaya yetu. Kituo cha afya tumekielekeza kije Isuto, na hatutaki kukarabati kile cha zamani, tunajenga kipya, mtachagua wenyewe. Tunajenga kipya na nyie ndio mtachagua kiende wapi, lakini tunataka kwa vile cha kimkakati kihudumie na jirani zenu kata ya Itawa na kata ya Iyunga Mapinduzi. Isuto oye! Isuto oye! Mheshimiwa Soda oye! CCM oye! Kwa kweli Soda, ndugu zangu, ni mpambanaji huyu. Hata mimi nilikuwa simuelewi vizuri, lakini kwa sasa hivi tunaye vizuri mno. Ameleta mapinduzi kwa Isuto ambayo yalikuwa kwa kweli hayaonekani. Alivyovitaja mkurugenzi ni vidogo mno. Kuna vingine ambavyo vipo na kuna vingine ambavyo vinakuja, na nina imani umeme alikuwa na kijiji kimoja tu cha Isuto, vijiji vyote vilikuwa havina umeme. Leo hii vijiji vyako vyote Soda, nina imani nguzo zimeenda na vingine vimeshawashwa tayari. Ombi letu sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, REA wapeleke haraka kwenye vitongoji, na tunataka kila nyumba ya Isuto iwe na umeme. Tunaomba hilo lifanyike haraka. Uchumi wa Isuto ni mkubwa. Uchumi wa Isuto huwezi kulinganisha na kata zingine. Hapa kuna kahawa. Jirani zenu Iyunga Mapinduzi na Itawa wana pareto, na nyie ndio mnaolima pareto ambayo inaongoza duniani. Sasa hatuwezi kuacha mkawa kisiwani namna hiyo, inabidi lazima mpewe maua yenu, na maua yenu yataanzia kwenye kituo cha afya na barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara. Hii barabara ya viwandani Isuto Jojo, mara nyingi tumeiombea kwenye bodi ya barabara ipandishwe hadhi, na mkoani ilipita, ila tukashangaa ni kwa nini mpaka leo bado haijapandishwa hadhi. Tutaendelea kuomba mkuu wa mkoa, inawezekana wenzetu hawatuelewi. Tunapozungumzia uchumi wa Mbeya ni Isuto. Huku ndio kwenye wakulima, huku ndio kwenye kahawa.
Swala la nguzo za umeme zimeenda baadhi ya maeneo. Mtu wa REA mimi namwelekeza pale kanisani awai akashirikiane na baba mchungaji kuhakikisha kwamba umeme unafika. Jitahidi sana mtu wa REA, sijui uko wapi, ukaangalia tatizo ni nini, hakikisha kwanza umeme anapata. Lakini jambo lingine pale kwenye Sizingo Amcos kwenye kiwanda pale, cha kwanza kahawa yetu itangazwe na brand Sizingo Coffee, hilo la kwanza, na ijulikane kabisa inatoka Mbeya DC, ili kila mmoja akionja na anajua kabisa kwamba tunakunywa kahawa inayotoka ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini eneo moja linaitwa Amcos ya Sizingo. Na jambo lingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, naamini hapo kuwa kuna mapato hao watu wanalipa, kwa lazima nenyewe mshirikiane. Kwa hiyo halmashauri kushirikiana na wenzetu wa REA pamoja na wenyewe wa AMCOS wahakikishe kwamba umeme unafika hapo Ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia swala lingine, ndugu yangu Soda alizungumza hapa mambo mengi, ameweka maombi mengi, lakini niseme tu kwamba hili swala la kituo cha afya tutashirikiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba tunaleta kituo cha afya haraka iwezekanavyo. Isuto oye! Kituo cha afya lazima kijengwe Isuto. Tuna hoja za msingi. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha mwananchi akileta kero lazima ijibiwe. Lakini pia ile swala ambalo la maji, swala la maji tunalibeba. Mimi, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunahakikisha kwamba maji mwaka ujao wa fedha lazima tujenge mradi wa maji hapa. Tunajua mna visima 67 vya kuchimba kwa mikono hivi vya chini ambavyo havina ubora mkubwa na mna vyanzo vingi vya maji. Tutalifikisha hili jambo kwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maji yanapatikana Isuto tena ya kutosha. Vijiji vyote 10 lazima viwe na maji safi na salama. Nadhani tuna mradi wa maji unakwenda kujengwa katika kata hii na utahudumia zaidi ya vijiji 10. Sasa hatuwezi tukawaacha wanaisuto. Sisi tunawapenda sana, ndio maana tumekuja hapa. Mmesema hajaifika mkuu wa mkoa yeyote huko, mimi sina kumbukumbu hizo. Lakini naamini viongozi wakija lazima tuyaondoe matatizo. Na matatizo sisi lazima tuyatoe kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima mradi wa maji uje, wananchi waweze kupata maji safi na salama.